So Odinga is going to lose this election in Addis Ababa. The candidate from Djibouti is going to win a landslide. I think the French, the Sahel areas, major states in Central Africa are going to stand up to the candidature of Mr. Odinga and say no.
Hujambo na karibu tena mtazamaji, hapa ni BM Daily Politics. Raila Amolo Odinga anaendelea kuzuru mataifa tofauti hapa barani Afrika, huku akiendelea kujikambenia ili apate nafasi ya kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Lakini juhudi zake za kuzipata kile kiti zinaendelea kugonga mwamba. Kitu cha kwanza hapa nchini Kenya sasa hivi, zaidi ya asilimia 90 ya Wakenya hawakubaliani na hawamsupport huyu Raila Amolo Odinga aongoze bara la Afrika, kwa sababu kitu cha kwanza yeye ameshindwa kulainisha nchi ya Kenya ili iongozwe kwa njia ambayo inastahili. Na kwa hivyo kama ameshindwa na kuiongoza nchi ya Kenya ama kulainisha mambo hapa nchini Kenya, hakuna vile ambavyo yeye ataenda kuliongoza bara la Afrika. Na kwa hivyo Wakenya wengi sasa hivi wanamsupport mpinzani wa Raila Amolo Odinga kutoka kule Djibouti, Mahmoud Yusuf. Na kitu kingine mtazamaji wangu ambacho kitamsababisha huyu Raila Amolo Odinga asikipate kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika ni kwamba mataifa mengi ya Kiislamu hapa barani Afrika yanamsupport huyu mpinzani wa Raila Amolo Odinga kutoka kule Djibouti. Na sasa kwenye mitandao ya kijamii ndio ujue ya kwamba Wakenya hawamtakii mema huyu Raila Amolo Odinga. Wameanza kutweet na kusema ya kwamba Raila must fall. Yaani hawakubaliani na vile ambavyo yeye alinufaika baada ya umwagikaji wa damu ambao ulitokea hapa nchini Kenya mwezi wa 6, wakati vijana waliuliwa wakipinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Yeye badala ya kusimama na kutetea nchi ya Kenya na kutetea yale maovu ambayo yanatendeka hapa nchini Kenya, yeye amebaki kimya. Yeye hataki kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza, na sasa anataka kwenda kuliongoza bara la Afrika. Ni jambo ambalo Wakenya wanahisi ya kwamba huyu Raila Amolo Odinga hastahili kabisa na wala hadhi yake haimruhusu kuliongoza ili bara la Afrika. Na ndio manake nimekuambia hakuna mtu ambaye anapingwa asikipate kile kiti na Wakenya kama huyu Raila Amolo Odinga. Wakenya wameungana na wanamsupport yule mpinzani wa Raila Amolo Odinga kutoka kule Djibouti. Na ukumbuke ya kwamba mtazamaji wangu, Raila Amolo Odinga amekuwa akipokea support kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza. Ni serikali ya William Samoei Ruto ndio imemdhamini huyu Raila Amolo Odinga aende akafanye hizi kampeni zake hapa barani Afrika. Lakini cha kushangaza ni kwamba Raila Amolo Odinga yeye hapa nchini Kenya, Wakenya wanalia. Ile serikali ambayo ameshirikiana nayo, Wakenya wanasumbuana nayo kila uchao wakitaka kuingatua. Na anajua vizuri ya kwamba Wakenya hawataki serikali ya William Samoei Ruto. Lakini yeye amebaki kimya na anaona kama itakuwa rahisi kwake kukishinda kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika, ilhali Wakenya wanazidi kulia. Wakenya wanazidi kupitia gharama ya juu ya maisha. Wakenya wanazidi kupitia high taxation. Wakenya wanazidi kuuawa. Wakenya wanazidi kupitia mambo ya ufisadi. Na hayo ndio mambo ambayo kama angetaka kufaulu kukipata kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika, hayo ndio mambo ambayo kwanza angelainisha. Angeanza na kuwatetea wananchi. Hakikisha kwamba wananchi wanapata haki yao. Hakikisha kwamba William Samoei Ruto anawafanyia wananchi kazi vile ambavyo inastahili. Lakini bila ya kutamatisha hayo mambo yote, mtazamaji wangu, kumbuka pia mataifa mengine hapa barani Afrika yanaona yale mambo ambayo yanaendelea hapa nchini Kenya. Mataifa mengine yanaona vile ambavyo William Samoei Ruto anaiongoza nchi ya Kenya. Mataifa mengine hapa barani Afrika yanaona vile ambavyo Raila Amolo Odinga ameshirikiana na serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaendelea na kuwadhulumu wananchi, ambayo inaendelea kuwanyanyasa wananchi. Na kwa hivyo hayo mataifa mengine, mtazamaji wangu, usidhani ya kwamba watakuwa wajinga kuchagua kiongozi ambaye hawezi akatenda wema kwake Itakuwaje sasa atakuja kutenda wema katika bara la Afrika? Natumai mtazamaji wangu umeanza kupata picha vile ambavyo itakuwa ni vigumu kwa Raila Amolo Odinga kukipata kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Ukiangalia mpinzani wake kutoka kule Djibouti, yeye hajakuwa na sifa mbaya kama Raila Amolo Odinga, na hata mataifa mengi hapa barani Afrika yanamsupport ili aweze kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Lakini kwa upande wa Raila Amolo Odinga, sifa zake hazipendezi na hata haziwezi kufikia yeye kuruhusiwa kuliongoza bara la Afrika, kwa sababu yeye anajulikana amekuwa akipinga serikali, na kibaya zaidi sasa ile serikali ambayo amekuwa akiipinga amekuja kuungana nayo ili imsaidie kukipata kile kiti. Serikali ambayo inaendelea kuwanyanyasa wananchi, serikali ambayo wananchi wamekuwa wakipigana nayo wakitaka ijiondoe mamlakani. Ni jambo la busara kama huyu Raila Amolo Odinga angelainisha mambo hapa nchini Kenya, angepinga yale mambo ambayo yanafanywa na hii serikali ya Kenya Kwanza, lakini najua itakuwa ni vigumu. Ni hii serikali ya Kenya Kwanza ambayo imemdhamini, ni hii serikali ya Kenya Kwanza ambayo inamsupport ili aende akakipata hicho kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Na ni William Samoei Ruto ndio atafaidika sana endapo Raila Amolo Odinga atakipata hicho kiti. William Samoei Ruto anajua vizuri Raila Amolo Odinga ndio anaweza kuja kuwa mpinzani wake mkubwa pale mwaka wa 2027, na ndio manake alipanga njama vile ambavyo atahakikisha ya kwamba Raila Amolo Odinga amejiondoa kwenye ulingo wa kisiasa hapa nchini Kenya kwa kumpea hiyo nafasi ya kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Ndiposa yeye naye William Samoei Ruto ifikapo pale mwaka 2027 atakishinda kile kiti cha urais kwa urahisi, kwa sababu hakutakuwa upinzani mkubwa kutoka kwa Raila Amolo Odinga. Na pia huenda ifikapo mwaka wa 2027 kama Raila Amolo Odinga atakishinda kile kiti, basi naye atakuwa anamsupport Raila Amolo Odinga aingie mamlakani kwa muhula wa pili. Lakini nao Wakenya, mtazamaji wangu, sasa hivi wamejua ya kwamba hii ni serikali ambayo haiwezi kaendelea kuitawala nchi ya Kenya. Hata wakiwemo pamoja na Raila Amolo Odinga, wote wameshirikiana kuendelea kuwafinyilia wananchi. 2027 mambo yatakuwa ni tofauti sana. Vile ambavyo serikali ya Kenya Kwanza inafikiria itaendelea kutawala, huenda ikawa sio rahisi. Wananchi tayari wameshuhudia Raila Amolo Odinga pamoja na William Samoei Ruto ni viongozi ambao hawawezi wakaongoza nchi ya Kenya vile ambavyo istahili. Hawawezi wakawafanyia kazi wananchi. Na kibaya zaidi, huyu Raila Amolo Odinga amejulikana ni msaliti. Kwa hivyo hata akishindwa kwenye kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union kule barani Afrika, akirudi hapa tena kwenye ulingo wa kisiasa, itakuwa ni vigumu sana kwa wananchi kumwamini tena, kwa sababu wanaweza muamini tena waanze kumsupport, lakini ifikapo mwaka wa 2027 awasaliti tena na aingie ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Yeye ndio anaendelea kunufaika sasa hivi kutokana na yale mateso na dhuluma na maumivu ambayo vijana wa Gen Z walipitia pale mwezi wa sita wakati walikuwa wanapinga ule mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yako ni gani. Wewe kama Mkenya mzalendo, una support Raila Amolo Odinga akakipata hiki kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika, ama wewe unamsupport mpinzani wake kutoka kule Djibouti yule Mahamud Yusuf ambaye ndio anapendelewa na wananchi wengi kwa sasa, badala ya huyu mwenzao ambaye ni msaliti, mwenzao ambaye hataki kutetea Wakenya wapate haki zao? Hebu acha maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha mtazamaji, na kuomba uweze kulike na kushare ujumbe ndio uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi, na pia na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa wa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.